Mtazamaji wa Jambo TV, hapa ni nje ya ofisi ya afisa mtendaji wa kata ya Mlangarini hapa jijini Arusha. Na nyuma yangu ni wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo wamefika hapa kwa ajili ya kuwaapisha mawakala wao ambao watasimamia uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika Novemba 27. Fika hapa lakini cha kustajabisha, ofisi ya mtendaji wa kata imefungwa. Na wanadai sio leo tu, imekuwa ndio utaratibu wa kila siku ofisi hiyo kufungwa, na hata mazingira ukiyatazama hapo majani yameota, vyoo vimefungwa, na ofisi hiyo imefungwa kwa ujumla toka kipindi cha nyuma. Kwa maana hiyo hata wananchi wa eneo hili wakiwa na kero za kutaka kusikilizwa hawawezi kupatiwa huduma kwa sababu ofisi hii ya kata imefungwa. Na hivyo hivyo ndo leo wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walivyotaka kupata huduma ya mawakala wao wa chama hicho kuapishwa, lakini cha kustajabisha ofisi ya mtendaji wa kata imefungwa. Tumefika hapa Jambo TV katika ofisi hii na tumezungumza na wanachama wa chama hicho wakilalamika wanachama wao kucheleweshwa kuapishwa. Lakini tulipouliza kuhusiana na vyama vingine hususan chama cha CCM, wamedai kwamba kuna barua zinapita chini kwa chini kwa ajili ya kuapishwa, lakini wao wameachwa kama walivyo na hawajapata barua hizo na ofisi bado zimefungwa. Tumezungumza pia na mawakala wenyewe na wameonyesha kushangazwa na kitendo hicho. Lakini wakati tupo hapa tumemtafuta kwa njia ya simu afisa mtendaji wa kata hii ya Mlangarini, lakini simu yake haikupokelewa.
Ndugu mwandishi wa habari, kilichotokea hapa ni sintofahamu kutokana na ofisi ambayo tunategemea ituhudumie wananchi mara nyingi inakuwa inafungwa, na leo katika siku muhimu ambayo tumebakiza siku ya kesho kuelekea uchaguzi, ofisi imefungwa na hatuelewi kwamba mawakala wetu wataapishwa lini na wapi na saa ngapi. Mawakala wa Chama cha Mapinduzi wanaletewa barua za kuapishwa majumbani. Kwa hiyo wao wanakuwa tayari wako huru kuingia kusimamia kura za wagombea wao. Mawakala wa Chadema mpaka sasa hivi hatujui wataingiaje kwenye vile vyumba. Tunaona kuna dalili kubwa ya kuchezeshewa figisu ambayo mawakala wetu hawataingia kwenye vyumba vya kuhesabia kura ili wao wajipakulie, kutokana na kwamba kuona njia zao za kuuza sera zimeshindikana. Sasa hii mbinu tuwaambie tu kwamba Mlangarini haitawezekana. Tuwaambie kwamba tunahitaji mawakala wetu waapishwe, na hata wasipowaapisha kwenye vyumba vya kuhesabia kura tutaingia liwalo na liwe, kutokana na kwamba wanazikanyaga sheria. Haiwezekani leo ni siku ya Jumatatu, siku ambayo mtendaji wa kata anatakiwa ahudumie wananchi hapa, hayupo. Anamtuma mwalimu. Mwalimu leo wa shule ya msingi ndo ana funguo za ofisi ya kata. Kisheria iko sawa? Sheria inaelekeza afisa mtendaji wa kata ni msimamizi msaidizi wa uchaguzi ndo anatakiwa kuapisha watu. Leo watu wanaapishwa na mwalimu wa shule ya msingi. Mwalimu wa shule ya msingi ni nani? Tumpe dokumenti zetu ni nani? Zikipotea tutamuuliza nani? Yeye amekuja kwamba ameagizwa na mtendaji wa kata. Sasa tunataka tumuoji mtendaji wa kata, huyu mwalimu yeye kwenye hii ofisi ni nani? Kwa sababu mwalimu ana ofisi yake shuleni. Hapa tunamhitaji mtendaji wa kata aje apishe mawakala wetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na si vinginevyo. Hao walimu, afisa maendeleo na nini hatuwatambui kwa sasa. Tunamhitaji mtendaji wa kata ofisini.
Mimi kwa majina ninaitwa Philemon Likindo Bulumole, ni mgombea wa nafasi ya uwenyekiti wa kijiji cha Kiserian. Na kama unavyotuona hapa, mimi niko hapa pamoja na mawakala wangu ambao kimsingi wao ndio watakao niwakilisha siku ile ya upigaji wa kura. Na kwa masikitiko makubwa sana wamekuwepo hapa kwa muda mrefu tokea asubuhi saa 2, wengine walifika saa 2 kasoro, lakini kwa namna ya kushangaza sana tokea muda ule mpaka sasa mtendaji wa kijiji wa kata hajaonekana, ambao kimsingi na kikanuni na kisheria yeye ndiye msimamizi wa uchaguzi. Kwa hivyo tumefika hapa sisi, lengo letu na nia yetu ni moja tu, mawakala wetu wapate kuapishwa. Na tunapata wakati mgumu sana, ndugu mwandishi wa habari, kutokana na mchakato unavyoendelea. Na mchakato huu siwezi kusema kwamba ni maagizo kutoka juu kama ambavyo wengi wanadhani. Huu ni mchakato wa siri na ni mchakato wa kimkakati unaofanywa baina ya mtendaji wa kata ya Mlangarini akishirikiana na kiongozi mmojawapo ambaye alikuwa naye wa serikali, ambaye alikuwa mtendaji, ambao kama yeye ni mzazi Wa mgombea mwenzangu ambaye ni wa Chama cha Mapinduzi.
Ambaye amestaafu mtendaji.
Huyu mtendaji amestaafu na kijana wake ndiye anayegombea pamoja na mimi kijiji cha Kiserian. Na kwa namna ambavyo tumefanya utafiti na namna tunavyoona kuna ukaribu zaidi kati ya mtendaji wa kata hii pamoja na familia ile, hasa hasa yule ambaye alikuwa ni mtumishi wa serikali. Kwa hizo hizi zote tunaona kwamba ni njama tu za kutuhujumu na ni mipango iliyopangwa, na ukiangalia kutokea asubuhi mpaka saa hizi mawakala wetu hawajaapishwa, maana ni kwamba kuna kitu kinaendelea chini ya carpet, na hasa ni lengo ni kutukwamisha ili mawakala wetu wasipate nafasi ya kuingia kwa wakati kwenye vyumba vile vya kupiga kura. Na huu ni mkakati, ndugu mwandishi wa habari, uliopangwa. Tulikuwa na siri nyingi ambazo tumepata hasa kwenye swala hili la mchakato wa uchaguzi. Kule kijijini kabisa, wale wenye viti wagombea walipewa mbinu mbalimbali za kuhujumu uchaguzi, kama kuwa na majina bandia ambao baada ya hapo wataweka pale, na baadaye tumepata hizo. Na baada ya hapo pia kuna uandikishaji wa wanafunzi ambao ni kimsingi wako chini ya umri wa miaka yao iko chini, ambao kimsingi hawaruhusiwi kupiga kura, lakini ukienda kule, mwandishi wa habari, utakuta vitu vya ajabu sana. Na hivi vyote vinatuashiria kwamba ni mkakati, ni mbinu inayopangwa na Chama cha Mapinduzi wakishirikiana na mtendaji wa kata ili kutuhujumu sisi wanachadema. Wito wangu na rai yangu ni kwamba tumuombe mtendaji ajaribu kufuata kanuni na sheria zinamwagiza kufanya nini. Aachane na ujinga, aachane na tabia hizi ambazo kimsingi zinaweza zikaleta sintofahamu katika kijiji ama katika kata yetu. Tunamuomba apate kuja kuwaapisha mawakala wetu ili mawakala wetu wapate nafasi na muda mzuri pia kujiandaa kuweza kuingia kwenye vile vyumba kwa ajili ya uchaguzi.
Mpaka sasa mmefanya jitihada gani, labda kutafuta kwa njia ya simu mjue mkutano nini?
Kwa kweli huyu mtendaji ninapenda kusikitika hata kwa majibu yake wakati mwingine. Tumekuwa hapa tokea asubuhi na kama alivyosema mwenyekiti wangu wa kata, tumempigia simu, lakini majibu yake wakati mwingine ni majibu ya kukatisha tamaa, na ni majibu kabisa kwa mtu msomi na mwelewa utajua kabisa ni majibu ya kimkakati. Kwa sababu kama mtu unamwambia tuko hapa tunakusubiri ofisini, anasema basi mimi sijui nitakuja saa ngapi, peaneni barua kwa mtu niliyemtuma ofisini. Sasa kimsingi tu tunashindwa kuelewa huyu aliyetumwa ofisini ni nani, kwa sababu sisi tunajua ya kwamba swala la kiuchaguzi halina mtu mwingine yeyote zaidi ya yeye. Sasa yule aliyetumwa sisi tumpe document za kiuchaguzi ni nani? Kwa hiyo sisi tulishindwa, na kwa sababu hiyo tulijua kabisa kwamba ni namna fulani walitaka tupeane documents zetu, tukiondoka baada ya hapo waja na sera kwamba sisi hatujafika ofisini wala hawajawahi kutuona ofisini. Kwa hizo hizi ni njama, na tumejua kwamba ni njama, na tumegoma kumpa yule ambaye wamemwagiza, tumegoma kumpa dokumenti zetu hadi yeye atakapojitokeza ili atueleze. Na leo tumeamua kwamba tutakesha hapa, iwe mbivu iwe mbichi, mpaka tujue kwamba je, hawa watu hawa mawakala wetu wataapishwa ama hawataapishwa. Maana yake ni nini? Hawa watu wanataka, hawa watu wasipoapishwa waweze kuingia mapema wao kwenye vile vyumba vya uchaguzi na waweze kuingiza zile kura zao ambazo ni feki, ili baada ya hapo waweze kuja kuwaruhusu mawakala wetu wakati wameshafanya vyao. Kwa hiyo nitoe rai yangu kwamba mtendaji wa kata, tafadhali fuata sheria, fuata kanuni, fuata taratibu ili kuepusha shari.
Jina langu naitwa Aloisi Abraham, ni mkazi wa kijiji cha Kiserian, kitongoji cha Mbuni. Mimi nilikuwa mtu wa pili kufika hapa kwa ofisi ya mtendaji, na tulishangaa kwa sababu ofisi ilikuwa imefungwa, lakini alikuja mlinzi wa shule ya Dalzo pale, akapita mlango wa nyuma, akafungua huu mlango huu unaonekana hapa. Alipofungua huu mlango, tukamuuliza mtendaji yuko wapi, lakini akasema amepewa tu agizo la kufungua mlango na yeye aondoke. Na sisi tulikuja kama mawakala wa Chadema ili tuapishwe, kwa sababu taarifa tuliyepata ni kwamba leo tunaapishwa. Tumefika hapa lakini huduma haipo. Tunawasiliana kutoka jimbo, jimbo tunaambiwa kwamba huduma inapatikana kwa mtendaji wa kata. Lakini mtendaji wa kata ameingia mtini na sijui kwa sababu gani. Na hilo ndio linatusikitisha zaidi sana, kwa sababu kwa nini tunakimbiwa? Kwa nini tunakimbiwa? Wananchi wa kijiji cha Kiserian wanakosa haki ya msingi kwa sababu ya watendaji wa kata kuzima ndoto za wananchi wa kijiji cha Kiserian. Na hii ndio sababu kata ya Mlangarini nzima, Mlangarini hawajapata kuapishwa watendaji, kuapishwa watu wote.
Je, tufanye kitu gani sasa sisi? Na ndio maana tuko hapa ili tupate haki ya watu wa Mlangarini. Sisi ndio hatujaapishwa. Vyama vingine hatujui kwa sababu sisi tulipewa taarifa ya sisi. Tunaweza kujisemea sisi kwa sababu sisi ni Chadema. Na watu wengine hatuwajui kwa sababu kuna namna ambazo zinasemekana. Mawakala wa CCM hawataapishwa, watapewa fomu ya moja kwa moja wao. Na ndio maana hujaona wakihangaika kwa sababu tayari taarifa zipo kwamba wao hawataapishwa ila watapewa fomu za moja kwa moja. Na ndio maana Chadema tunahangaika ili tuapishwe tukasimamia haki za wananchi. Kusema kweli, ofisi inashangaza. Nilishawahi kuja kutafuta kufuatilia namba yangu ya NIDA kwa sababu nimeambiwa inapatikana hapa, lakini sijapata hiyo namba mpaka sasa hivi. Ukifika hapa ofisi ni kama haitumiki. Na ndio maana naona kuna majani mpaka kona kule. Namba yangu ya NIDA siipata mpaka leo, na sielewi kwamba mtendaji yupo, sijui kama hayupogo, lakini taarifa tuliyepata tuje tuapishwe kata na kata, ndio hivyo, hatujapata huduma mpaka sasa. Saa hizi ni saa ngapi? Ni saa 8. Tumefika hapa saa 12:30 ili tuokoe muda tufanye shughuli zingine. Tuna kampeni leo, leo ni zamu yetu. Tunaye kampeni. Ukiangalia ratiba ya kampeni, sisi Chadema kata ya Mlangarini tumepewa vipindi vichache sana ukilinganisha na vyama vingine. Kuna vyama vimepewa ratiba ambavyo hata kijiji cha Kiserian na Mlangarini havipo. Lakini tunashangaa kwamba ratiba tumebanwa, siku yetu ya ratiba tumeambiwa tuje tuapishwe, lakini tumefika anayetuapisha hayupo.
Kiukweli mheshimiwa, ofisi haifunguliwi mara nyingi, ofisi inafungwa mara nyingi kulingana na mazingira yenyewe unayoyaona jinsi ilivyokaa, kwamba wananchi wengi wanafika hapa wapati huduma. Ukweli huo tumeuona leo hata kwa sisi tuliofika leo, kuanzia asubuhi tuko hapa, wananchi wanakuja wanarudi wapati huduma za kiofisi. Lakini kimsingi tunakuja kwenye swala kwamba ulisema kwamba je, wataapishwa lini? Sisi tulifanya mchakato ili atupe jibu mawakala wetu wataapishwa lini. Tukamuuliza hilo swali, unatuapishia lini mawakala wetu? Jibu alilolitoa akasema huenda ni baadaye au huenda ni kesho, lakini hakuna jibu kwamba ni lini tutaapishwa. Kwamba nilimwambia kwamba msimamizi wa uchaguzi kwamba swala la kuapisha watu wetu ni lini, atupe jibu. Hakuna majibu. Kwa hiyo namueleza kwamba tupe jibu muda huu tunavyozungumza au sasa hivi tunavyozungumza kwamba unawaapisha lini. Kama ni leo atuambie ni leo, kama ni kesho atuambie kwamba ni muda gani, ni saa ngapi, na sisi tukajipange. Kwa tuna vijiji vitatu. Tuna kijiji cha Kiserian ambao mpaka sasa wagombea wote kitongoji kimoja katika mchakato huo wamemuongua mtu mmoja. Kwenye kitongoji cha Kiserian wamemuongua Baraka kwa vigisu, kwa sababu ambazo hazina msingi. Ni mambo ambayo ni ya kishamba kwenye nchi kama hii, kwamba ni vitu ambavyo vimefanyika ambavyo havina maana. Wakamwengua mgombea wetu, mpaka sasa kitongoji hicho hakina mgombea. Kwa kwetu sisi kata hii ya Mlangarini tunahitaji kuwaapisha kwa kijiji cha Kiserian tunawaapisha mawakala 18. 18. Mlangarini tunatakiwa tuwaapishe mawakala 9. Manyire tunatakiwa tuwaapishe mawakala 9.
Na wote
Sisi walinzi wa hapa
walinzi wa shule ama ofisi ya kata?
kote.
Okay.
Yani uhalifu yoyote haiwezi tokea hapa tukiwa hapa. Hatujaongea habari ya uhalifu, nasema sisi ni maaskari wa hapa ndio.
Wa shule.
Wa shule ndio.
Ndio swali.
Najua hujaniandaa ni kitu unayeniuliza. Sijui unaniuliza nini. Uliza hizo vitu. Sababu gani?
Wanasema hivi, baada ya wao kuja ukazunguka kwa nyuma ukafungua ofisi.
Nisikilize. Nasema hivi, huwezi kuniuliza hivyo. Wakala mimi sihusiki.
Sasa ulivyoona mbona ukaenda kufungua ofisi?
Sema naomba uende, usiniulize haya maneno bwana.
Mtazamaji wa Jambo TV, tunaondoka hapa lakini tumewacha wanachama hawa pamoja na mawakala wao na hawajui hatima ni lini ya kuapishwa kwa wanachama wao, huku akiomba mamlaka husika TAMISEMI pamoja na tume ya uchaguzi kuwatendea haki. Kutoka hapa katika ofisi za kata ya Mlangarini, halmashauri ya Arusha DC, katika wilaya ya Meru jijini Arusha. Mimi ni Baraka Lucas na hii ni Jambo TV.